Madereva, kuna tukio moja limetokea hapa maeneo ya Panda Mbili. Kama mnavyoona umati wa watu wanaanza kutawanyika, lakini bado wapo. Kuna dereva mmoja wa gari ya kampuni hii inaitwa Apala. Hii kampuni, hii gari ni namba T 328 EMS. Hii gari ni Scania, sijui ya kampuni gani. Huyu dereva, gari haijaandikwa address ubavuni, bado ni mpya nadhani. Inavuta tela, sipakia nini gari? Inavuta tela. Hii gari inavuta tela T 353 EMP. Tela inavuta 353 EAP kama mnavyoona watu bado wamejaa. Huyu dereva bwana akachomekewa na dereva mwenzie. Dereva mwenzie wameumo barabarani wamechomekeana. Baada ya kuchomekeana, huyu bwana akamfuata mwenzie ambaye huyu mwenzie anaendesha tenki. Hii tenki hii hapa. Hii tenki ni namba 184, 184 ENC. Hii tenki kama mnavyoona, hizi ni damu. Hizi ni damu za huyu dereva. Hii kampuni ni Make One. Make One. Huyu dereva wa Make One, damu kama zilivyomwagika hivi, amechomekewa huko. Huyu jamaa kaja hapa akampiga mwenzie mapanga ya kichwa isi. Hivi huyu dereva amewaishwa hospitali, hali yake da, tumuombee Mungu. Alafu yule bwana kaja askari mmoja hapa kamfunga pingu, askari mwenyewe nasikia amelewa naye, kamfunga pingu kamwacha vipi huyu dereva, ile gari kaondoka na pingu zake, kakimbia na pingu zake. Hizi gari ziko kama mnavyoona, dereva hii gari hii kawaishwa hospitali. Sasa jamani, madereva tumefikia huku kweli, tutatoboa? Kama mmechomekeana mnakuja kupigana mapanga. Huyu alimchomekea huyu kwa maelezo. Hii gari haina hata address hii. Hii haina address bado, mpya hii. Hii gari haijaandikwa hata address ubavuni. Haijaandikwa address ubavuni.
Ndio shida.
Ni mpya tu. Inajulikana namba lakini tajiri yake atapatikana, wameloki gari lenyewe. Hii gari ikichunguzwa ndani mtapata kadi ya gari, atajulikana nani mwenye gari, mmiliki. Hamna gari inawashiwa chini.